Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaendelea kuwepo katika Ijumaa nyingine, Ijumaa ambayo ni siku yenye kheri nyingi sana, siku ya kukithirisha kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku ya kusoma Suratul Kahfi na siku ya kukithirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zetu, kwani upo wakati katika siku ya Ijumaa mumin akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala dua zake na akaafikiwa na wakati huo, Allah subhanahu wa ta'ala humpokelea maombi yake. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukubalie matendo yetu, Allah atusamehe madhambi yetu, Allah subhanahu wa ta'ala awape shifaa wagonjwa wetu, Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu maiti wetu, na sisi tusife isipokuwa Allah ameturidhia, na tufe hali ya kuwa ni Waislamu. Tukiendelea kukumbushana katika Ijumaa nyingine kama kawaida yetu, ambapo siku ya Ijumaa tunakumbushana kuhusu mambo mbalimbali. Leo tutakumbushana kuhusu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Katika hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwauliza maswahaba, atadruna mal muflis, je, mnamjua ni nani aliyefilisika? Mwamjua mtu aliyefilisika? Wanaulizwa maswahaba. Qalu, wakasema maswahaba, almuflis fina, mtu aliyefilisika kwetu sisi, yani tunavyofahamu, man la dirhama la wala mataa, ni yule mtu ambaye hana dirham, yani hana pesa wala hana kitu kitakachomfaa, yani kaharibikiwa na maisha yake, kila kitu kimepotea. Huyu ndio mtu aliyefilisika. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wa sallam akawaambia, innal muflisa min ummati, kwa hakika mtu aliyefilisika katika ummati wangu siye huyo nyinyi mnayemsema kwamba hana pesa hana kitu cha kumfaa, siye huyo. Asema mtu aliyefilisika, yati yauma alqiyama, atakuja mtu huyu siku ya Kiyama, biswalati, alikuwa akiswali swala zake vizuri sana za faradhi na sunna humu duniani, wasiyami, na alikuwa akifunga saumu yake vizuri sana humu duniani, wazakati, na alikuwa akitoa zaka. Yani mtu huyu atakuja siku ya Kiyama, alikuwa mambo yake yote ya kheri na ya ibada akiyafanya hapa duniani. Wayati kad shatama hadha, lakini mtu huyu atakuja alikuwa akimshutumu mtu fulani, yani akimtukana mtu fulani. Wakadhafa hadha, na alikuwa akimtolea aibu zake mtu fulani, pita akimtukana mtu fulani. Wa akala mali hadha, na alikuwa akila mali za watu, kila akidhulumu mtu mali ya mtu. Wasafaka dami hadha, na akimwaga damu ya mtu fulani. Wadharaba hadha, na akimpiga fulani. Yani huyu mtu atakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mashallah mashallah, alikuwa akifanya ibada zake vizuri sana, lakini alikuwa akiwakosea wenzake, huyu akimdhulumu, huyu akimtukana, huyu akimpiga, huyu akimuua, huyu akimkashifu. Hii ndio ilikuwa shughuli yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa sallam anamueleza mtu huyu namna gani atakuwa amefilisika. Anasema fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, zitachukuliwa thawabu za huyu mwenye kuwakosea wenzake, walipwe huyu aliokuwa wakimkosea, kwa sababu siku ya Kiyama watu watadaiana, na katika madai yale hakuna kulipana pesa kule. Yule anayekudai atachukua thawabu zako umlipe wewe. Hivyo ndivyo watu watakavyolipana siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa in faniyat min hasanati, zitakapomwishia zile thawabu zake, yani huyu mtu anadaiwa na watu kwa makosa aliyowafanyia mpaka thawabu zake zikamalizika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kabla an yaqdha ma alaiha, kabla ya wale wanaomdai bado hawajakwisha, bado watu waja tu na mashtaka, watoto wake, mke wake, ndugu zake, rafiki zake, wafanyakazi wake, watu wote wanakuja na mashtaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ukhidha min khatayahum, itachukuliwa katika mabaya yao wale aliowakosea, halafu faturiha alaihi, amiminiwe yeye. Zikimalizika thawabu zake hawalowakosea, sasa zitachukuliwa dhambi zao apewe yeye. Thumma turiha fi nnar, kisha mtu huyu atatupiliwa mbali katika moto wa Jahannam, wala audhu billahi min dhalik. Ndugu zangu katika imani, Hadithi hii ina mafundisho makubwa sana kwetu sisi. Wengi katika sisi alhamdulillah tunafanya ibada, tunaswali sunna na faradhi, tunafunga sunna na faradhi, tunatoa zaka na sadaka, tunakwenda hija na umra, tunafanya kila amali njema, lakini sisi tunawakosea wanadamu wenzetu, na wengi katika sisi tunaona makosa ni ya kumkosea Allah. Mtu akimkosea Allah anapiga magoti, anasujudu, anaomba msamaha, lakini unamsikia mtu kabisa anabo, wallahi mimi simuombe msamaha yule. Shekhe, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtu uliyekoseana naye utakwenda daiana naye. Allah subhanahu wa ta'ala kishatuambia siku hiyo ya kiyama watakimbiana, baba atamkimbia mwanawe, mtoto atamkimbia mamake, mtu atamkimbia rafiki yake, mke atamkimbia, watu watakimbiana kwa sababu kila mmoja atapeleka madai yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuhakikishe kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, tunaombana msamaha, tunalipana. Kama mtu umemdhulumu, mrudishie haki yake kabla hajafa huja kufa wewe. Kama mtu umemkosea katika jambo la kawaida, mfuate, usione tabu, nenda kamuombe msamaha, malizana naye hapa duniani ili uende kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa na moyo uliosalimika. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuondoka duniani hali ya kuwa tumesafiana nyoyo zetu na wenzetu, na wale waliotukosea tuwasamehe, na wao tuliowakosea watusamehe. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.